Ninaamini ya kwamba katika maisha yetu tumepitia milango mbalimbali na hatua mbalimbali za maisha. Kama vile nilivyosema Ijumaa iliyopita, safari ya maisha inahitaji kufanya maamuzi katika maisha. Safari ya maisha inahitaji kufanya maamuzi katika hatua zote za maisha, na hatua utakayoifanya, maamuzi utakayoyafanya yatakufanya utembee mbele ama ubaki mahali ulipo ama upate kurudi nyuma. Kwa hivyo nikazungumzia kisa cha mwana Bartimayo ambaye amekaa kando ya barabara kwa miaka mingi. Wakati ulipofika, Yesu alipopita, alifanya hatua ya kumfuata Yesu na kumuita kwa sauti kubwa. Na Yesu aliposikia sauti yake, alimkaribisha na akamwambia, unahitaji nikufanyie nini? Naye akasema, mimi nahitaji kuona. Na ikawa ndio mwanzo wa badiliko la maisha. Leo nataka tuangalie mtu wa pili ambaye anajulikana sana katika historia ya watu wa Mungu, na ni katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5 kuanzia fungu la kwanza hadi fungu la 13.
Wafalme wa Pili 5.
Wafalme wa Pili mlango wa 5 fungu la kwanza hadi fungu la 13. Huyu mtu ni mtu anayejulikana sana kwa sababu alikuwa ni jemedari katika jeshi la moja ya taifa hapa duniani, na jina lake anaitwa Naamani. Naamani alikuwa mwanajeshi ambaye alikuwa katika vitengo mbalimbali. Maandiko anasema katika fungu la kwanza, naomba msomaji unisomee ili tupae habari.
Fungu la kwanza inasema ya kwamba basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa kwa sababu ya mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda.
Naam, inasemaje? Naam, yes. Naam, ndio. Ndio. Ehe. Ushindi. Naam.
Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma.
Asante.
Ndio.
Maandiko anasema Naamani alikuwa ni jemedari katika jeshi, na kwa mkono wa Bwana aliwaletea ushindi taifa lake wakati wa vita. Maandiko yanasema kwamba alikuwa ni jemedari. Nataka nikuambie msikilizaji ya kwamba hatua ya kuvuka vitengo mbalimbali ili ukuwe jemedari inataka ushujaa mwingi. Inataka kujitoa, inataka kufanya maamuzi katika kila hatua ya hii safari ya kuwa mwanajeshi.
Amen.
Nadhani ya kwamba katika nchi ya Kenya ili mtu awe mwanajeshi kuna vitengo mbalimbali vinatazamiwa na kuangaliwa ili awe amequalify kuwa mwanajeshi. Na kitengo moja hapo lazima awe na afya njema, afya ya kimwili, urefu lazima urefu ambao unahitajika, na lazima haujakuwa na alama yoyote katika mwili wako. Nadhani hata mimi siku moja nilipata fursa ya kwenda katika ya kusajiliwa kama kwa askari wa Kenya, na nikashuhudia vitengo ambavyo watu wanatazama na kuangalia ili mtu uweze kuwa mwanajeshi katika nchi ya Kenya. Na kitengo moja hapo lazima afya yako iwe ni sawa na imekamilika. Lakini maandiko yanasema huyu Naamani alikuwa ni jemedari wa jeshi, lakini alikuwa amekuwa katika vitengo mbalimbali na hatima yake akaja kujulikana kwa sababu kupitia kwake ushindi wa taifa lake ulionekana. Lakini maandiko yanasema katika mstari wa 2 na 3 anasema alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Swali najiuliza hili, wakati wa kuteuliwa awe mwanajeshi walitazama hali yake ya afya ya kimwili? Je, kwani hali yao ya kuangalia ilikuwa inakaa namna gani? Na ndio maana sasa tunamtazama huyu Naamani akiwa katika jemedari na jeshi, huyu Naamani akiwa ameoa mke ambaye alimpenda. Huyu mke alikaa na Naamani licha ya kwamba alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Labda nikukumbushe msikilizaji, ugonjwa wa ukoma ulijulikana kama ugonjwa hatari zaidi, kama ugonjwa ambao tuliweza kuweza kuexperience nyakati za ugonjwa wa corona. It was ugonjwa ambao unapokaribiana na mtu ulikuwa unaweza kumfikia mwingine. Lakini haya yote na ugonjwa wote wa miaka hiyo yote aliishi na mke wake. Hakuna siku mke wake alilalamika kwa sababu akiwa na ugonjwa wa ukoma hataweza kuosha nguo zake. Lakini waliishi akijua kwamba siku moja Mungu ataleta suluhisho katika tatizo ambalo alikuwa analopitia.
Amen.
Wapendwa, there is no permanent problem in our life. There is no problem God cannot change in our life. Hakuna shida ambayo Mungu hawezi kuiondoa. Hata licha kwamba inaonekana ni ngumu machoni pako, Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi anaweza kuiondoa.
Amina.
Kipindi hiki Naamani amekaa kwa maisha mengi na miaka mingi na familia yake akiwa anapitia matatizo ya ugonjwa wa ukoma ambao uliogopewa sana nyakati zile za zamani. Na historia inasema kwamba ugonjwa wa ukoma mtu alipokuwa nayo alikuwa anatengwa kutoka kwa jamii hadi siku atakapopona. Na hata licha ya kwamba alikuwa anapona, alikuwa amebaki na makovu katika mwili wake, ishara ya kwamba kuna siku ambayo alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Wapendwa, wakati ulipofika katika mstari wa 3, naomba msomaji nisomee, kuna kisa kilichotokea ambacho kilibadilisha maisha ya mtu huyu ambaye alijulikana kwa umaarufu anaitwa Naamani.
Mstari wa 3 inasema, ikasema, akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu ungekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake.
Inasemaje? Naam. Naam. Ndiyo, ndiyo. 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 Maandiko yanasema kuna kipindi kilichofika wakaenda kupiga vita na watu wa Israeli, na katika harakati hizo kuna msichana mmoja ambaye pia alishikwa mateka, na alipokuwa ameshikwa mateka alipelekwa katika nyumba ya huyu mtajiri Naamani kuweza kufanya kazi huko. It was not by accident, but God had a plan. Mungu alikuwa na mpango ya kwamba huyu msichana atakaposhikwa atapelekwa katika nyumba ya Naamani akiwa na ujumbe wa kipekee kutoka kwa Mungu ambao haukuonekana pale mwanzo, lakini baadaye ulikuja kuonekana. Na ndipo ambapo alipotazama akaona jinsi ambavyo mke wa Naamani anashughulika kwa bidii, anaendelea kumhudumia mume wake ambaye alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Akamuona Naamani jinsi ambavyo alikuwa na bidii ya kufanya kazi yake kwa uaminifu na kufanya kazi katika serikali. Mwisho wa yote akamwambia mke wake ya kwamba laiti kama mume wako angepata fursa, just only one chance, amuone yule mtumishi wa Bwana anayepatikana Samaria anaitwa Elisha, basi ugonjwa wake utapona. Naye mke kwa sababu ya alipata jambo hili na likamgusa moyo wake, akamjulisha mume wake ya kwamba kuna mtu ambaye anaweza kubadilisha maisha yake. I know at that moment lazima huyu Naamani aliuliza maswali magumu. Je, inawezekana? Na itawezekanaje? Basi alipopata maagizo haya, maandiko anasema alisafiri akaelekea katika nchi ile mahali aliagizwa kuweza kwenda kupata tiba. Naomba nisomee mstari wa 6 na 7 unasemaje?
Mstari wa 6 unasema ya kwamba 6 inasema akampeleka mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu
Naam. Naam. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Naam.
utakapokuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu na amini kwako ili upate kumponya ukoma wake.
Yes. Ndiyo. Naam. Endelea.
Inasema ya kwamba ikiwa mfalme wa Israeli ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka
Naam. Alifanyaje? Naam.
ulilaruliwa
Alirarua mavazi yake.
mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuishi hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake?
Akasemaje? Anijie kwangu. Naam.
Fahamu basi
Naam.
na kusihini muone ya kuwa mtu huyu anatoka kugombana nami.
Naam.
Anataka kugombana na mimi.
Mstari wa 8.
Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako?
Naam. Akasemaje?
Na aje sasa kwangu, naye atajua kuwa yuko nabii katika Israeli.
Ndiyo. Mungu. Amen.
Ya 9 inasema ya kwamba basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake akisimama mlangoni pa nyumbani ya Elisha.
Inasemaje 9? Naam. Ndiyo. Ndiyo.
Naye Elisha akampeleka mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia nawe utakuwa safi.
Asante. Asante. Maandiko anasema safari ya Naamani akapata idhini kutoka kwa serikali yake, akapewa hata zawadi za kumpeleka yule nabii. Na alipofika pale kwa nabii, kabla hajamuona nabii alipita katika, apewe idhini ya kuingia katika nchi, alipewa barua ili wawakilishe katika mahali pale. Na maandiko anasema Mfalme alipopata ile barua na alipoisoma, kwanza alijua ni adui wake ambaye amewatesa kwa siku nyingi. Labda kama ni wewe ungepata nafasi hiyo, ungesema adui wangu amekuja sasa, ni nafasi ya kumwangamiza. Alipomtazama akaona Naamani, akafikiri kwamba sasa amekuja kwa sababu ana ujasiri mkubwa, angependa kuangamiza. Lakini akamwambia, inawezekanaje ukaja kwangu na mimi sina nafasi na uwezo wa kubadilisha maisha yako? Lakini kulikuwa na mtu ambaye alikuwa Samaria, ambaye alikuwa nabii wa Bwana. Alipopata habari hizi, alienda kuchunguza na kujua, akajua kwamba sasa ni Naamani ambaye ni mwingine aliyepata habari ya ukombozi. Naamani mwingine aliyepata habari ya kubadilisha maisha. Na alipokwenda akamuona, alimpa habari hii. Maandiko anasema akatuma Gehazi, na Gehazi akampatia habari ya kwamba aende katika mto Yordani, aende kuogelea mara 7. Naamani kwa mara ya kwanza anaambiwa aende akaogelea. Labda ni jambo ambalo linaonekana machoni pa wengine kwamba ni jambo rahisi, kwamba kwenda kuogelea jambo rahisi, lakini kuogelea pia wakati ule ilikuwa na mtazamo fulani katika maisha ya kiroho. Na akamwambia aende katika mto Yordani. Naamani anauliza swali, hakukuwa na mito mingine Damaski ambayo inaweza mtu kuogelea?
Ndio.
Lazima mtu aogelee mto Yordani. Basi wale walio alienda na yeye wanamusia wakamwambia, kama vile ambavyo uliagizwa na nabii wa Bwana, teremka katika mto Yordani upate kuogelea, na utaogelea mara 7. Nataka nikwambie msikizaji wangu, kuna matukio ambayo unaweza ambiwa ufanye, lakini kwako ikawa ni ngumu sana kulifanya. Kuna jambo ambalo umeambiwa ulifanye ili badiliko la maisha lionekane, na ukaona kwamba ni jambo ngumu sana maishani mwako. For the first time, huyu mwanaume anaitwa Naamani alipata uzito sana kuteremka mtoni kuogelea, tena akiwa jemedari mkuu, akiwa amezungukwa na watu ambao ni wadogo sana kwake, askari wadogo waliomsindikiza. Ikawa ni ngumu sana. Wakamsii afanye hivyo. Wapendwa, nataka nikupatie changamoto hii. Ukiwa mwanajeshi ambaye umesajiliwa na ambaye umeingia katika cheo mbalimbali katika jeshi, sio jambo rahisi kutoa nguo za mamlaka mbele ya watu. Sio rahisi kutoa koti na kofia na weka vifaa vya mamlaka, the order, kuweka chini. Lakini Naamani alihitaji kufanya hivyo kwa sababu alihitaji kupata wokovu. Sometimes in our lives, Jesus wants to change our lives, but we reach a point where we cannot change our life because of our pride. Wakati mwingine kiburi chetu kinaweza fanya tusipate wokovu. Tunaweza tusema kutaona kama masomo yetu tuliyoyasoma na tukapata vyeo mbalimbali havitafananishwa na wokovu wetu. Wakati mwingine tunaweza ona kwamba vyeo vyetu ambavyo tunafanya kazi ni vya juu zaidi, hakuna vingine watu waweza kufanya. Lakini mpaka wakati ambapo Naamani alikubali kwanza kutoa nguo, akatoa kofia na viatu na akateremka mtoni akaanza kuogelea. Alipoogelea mara ya kwanza, mara ya pili, alikuwa amejaa malalamiko mengi sana. Lakini wakamsii aogelea malize mara 7. Na maandiko yanasema baada ya kuogelea mara 7, sura yake ilikuwa kama ya mtoto mdogo. There was a change in his life. Why? Kwa sababu alikuwa amefunguliwa mlango wa wokovu.
Amina.
Our God Jesus Christ has opened the door for us to receive salvation. Mungu amefungua mlango wa wokovu tupate wokovu maishani mwetu.
Amina.
Lakini imekuwa ngumu kuweka matatizo yetu, kuweka our traditions, kuweka chini dhamira ambazo tumejaa nazo. Inawezekana kuna tatizo ambalo unalipitia lakini imekuwa ngumu. Uende kawa kwa sababu ya kujiinua kwako na kuona kwamba wewe ndio unaoweza, ndoa yako imekataa kusimama. Inawezekana kwa sababu unajiona kwamba wewe uliosoma zaidi hauwezi kubadilisha misimamo yako na mitazamo yako, badiliko halijaonekana. For us to learn from the feet of Jesus Christ, tunahitaji kujinyenyekeza mbele zake.
Amina.
Na ndio maana kitabu cha Ufunuo mlango wa 22 kuanzia fungu la 12 hadi 16, Naaman alitoa vazi ambalo mwana wa Bartimayo pia alitoa vazi, na vazi hili linasimamia tabia za zamani, mitazamo ya zamani, mambo ambayo tumezoea kuyafanya kama ilivyo desturi kwetu.
Ili badiliko lionekane, tunahitaji kuyatoa maishani mwetu.
Ufunuo
Ufunuo 22 kuanzia mstari wa 12 hadi mstari wa 16.
12 inasema ya kwamba tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mmoja kama kazi yake ilivyo.
Inasemaje? Tazama naja upesi, na ujira wangu mikononi mwangu. Naam. Aha. Ilivyo. Aha.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na mwisho.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Aha.
Heri 14, heri wafuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima.
Heri wao nguo zao, yam. Naam.
Na pia inamalizia ikisema na kuingia mji wa mlango yake.
Inasemaje? Naam. Asante.
15, huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na hufanya.
Umbwa mwitu tena wakali. Naam. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Nimemtuma Yesu malaika. Ndiyo.
Mimi ndimi niliye
Ndiyo.
shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye nini?
Ndiyo. Ya kung'aa asubuhi.
Kung'aa ya asubuhi.
Asante.
Ndio.
Heri tu wavuao nguo zao ili waweze kuendea mti ambaye ni mti wa wokovu wa Yesu Kristo. Nataka niwapatie changamoto wasikilizaji wetu asubuhi njema ya leo. Inawezekana umeishi katika mitazamo ambayo haileti badiliko juu ya maisha yako. Inawezekana umeishi katika tamaduni na desturi ambazo hazibadilishi maisha yako. Inawezekana umeishi ukijua kwamba wewe ndio unaoweza kufanya kila kitu. Lakini Naaman, Mungu alimtangulia kwa sababu hata kupata kazi ya jeshi hakuna mtu aliyemshika mkono kama ilivyo desturi hapa nchini Kenya. Katika kazi ya jeshi hakuna mtu aliangalia urefu wake. Hakuna mtu aliangalia meno ya Naaman ili amwajiri katika jeshi. Hakuna mtu aliangalia miguu yake. Hakuna mtu aliangalia mikono yake. Lakini mkono wa Bwana ulimtangulia. Licha ya udhaifu aliokuwa nao ya ugonjwa wa ukoma, hakuangalia udhaifu aliokuwa nao. Aliangalia ule uwezo alio nao na akafanya kazi kwa uaminifu hata akampendeza mume wake ama tajiri yake.
Amina.
Sijui kuna nani sikiza mpendwa siku ya leo. Umeangalia udhaifu wako na kuanguka kwako kwa wingi, na ndio maana hauwezi kusonga mbele. Umeangalia matatizo ambayo umekumbana nayo tangu uzaliwe, hawezi kusonga mbele. Everybody has a past life. If we focus on the past life, we may not see the future in our lives. Tukiangalia sana mitazamo ya mambo yaliyopita, hatutaweza kusonga mbele hadi ambapo takubali kuondoa mitazamo yetu na kuondoa maisha yetu katika hali ya zamani. Ninapomalizia fundisho langu ya asubuhi njema ya leo, naomba nikupeleka katika kitabu cha Marko mlango wa 8 kuanzia fungu la 22 hadi fungu la 25. Ninapomalizia, unahitaji kufanya hatua zifuatazo ili badiliko la maisha lionekane.
Marko 8 ngapi?
22 hadi 25.
Wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse.
Wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse.
Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho,
Akamshika yule mkono kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho.
akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu?
Naam. Akamuuliza, waona kitu?
Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda.
Aha. Naona watu kama miti inakwenda.
Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote wazi wazi.
Akasema, vyote waziwazi. Asante sana. Akafika katika kijiji kimoja, naye akaletewa mtu ambaye alikuwa ni kipofu.
Amen.
Na maandiko anasema wakamsihi amguse. Swali nauliza, mbona Yesu hakumugusa lakini akamshika mkono? Hatua ya pili, baada ya kumshika mkono akamuondoa katika kijiji. He took him out of the village. It is very symbolic. Village inasimamia the neutrality of our culture. Inasimamia mitazamo ya watu, hali ya maisha ya watu na jinsi wanavyoishi maisha ya kawaida. Kijiji ni maisha ya kawaida.
Labda kama angefanya mambo hayo akiwa anatazama wangemkejeli, kwa sababu wangesema inawezekanaje? Wewe ni yule tu ambaye tumemjua hapa. Wengine wanaweza kuambia hata wewe unajua tu unasoma, ukimaliza kusoma utarudi hapa kijijini. Maana hata sisi tulisoma tukamaliza chuo kikuu, tuko na vyeo mbali, tuko na taaluma mbalimbali na hatuna kazi, tuko mitaani. Kwa hiyo hata wewe najua tu unaenda kisha utafanyaje? Utarudi. Hakungekuwa na tofauti. Lakini maandiko anasema Yesu akamuondoa katika mazingira hayo ili aone kitu tofauti, na akamtemea mate. Mate katika desturi ya Kiafrika inasimamia kubarikiwa. Mate katika desturi ya Kiafrika inasimamia kwamba umechaguliwa. Na nakumbuka nikiwa mtoto mdogo, nyakati zile nikiwa mdogo, ili nimemaliza shule kidato cha 4 na naelekea mijini kutafuta kazi ili niangalie maisha ya baadaye. Nakumbuka nyanya yangu ambaye alikuwa anapenda mambo ya Mungu akanitemea mate na akaniambia mambo mawili. Jambo la kwanza, kijana unaposafiri kuelekea mbali usiache imani. Na jambo la pili, uhakikishe kwamba umefanya harusi na umeoa. Mimi sikuelewa maneno haya, lakini baadaye nikuja kuyaelewa ya kwamba ni baraka ambayo alikuwa ananipatia. Kwa hivyo Yesu akamtoa katika maisha ya kawaida ya kijiji, tena akamtemea mate, alafu akamuuliza unaona nini? Akasema naona miti inayotembea. That was not realistic. Akamugusa mara ya pili, akaona vitu vyote wasiwasi. Hivyo ndivyo ilivyo. Naamani aliguswa mara ya pili. Na sisi nasi, ili Yesu atuguse mara ya pili, tunahitaji kuinuliwa na tuondoke katika mitazamo ya maisha ya kawaida. Tutazame wokovu kama ndio chanzo cha maisha yetu. Tutazame wokovu kama badiliko la maisha yetu. Tutazame wokovu kama chanzo cha kuinuka. Tutazame wokovu kama jambo la kipekee katika maishani mwetu, ili Yesu atuweke katika miguuni pake.
Amina.
Kuna badiliko maishani mwako mpendwa. Usiangalie ukoma wako wa maisha, angalia msalaba, mahali ambapo wokovu wetu unapatikana. Na ndio maana Yohana anasema katika Yohana 17 mstari wa 3, uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kipekee, Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. When we go God in our life, Mungu anashughulika na mambo yetu.
Amina.
Ni tatizo gani unalolipitia mpendwa asubuhi njema ya leo? Ni kitu gani unakiona kigumu sana Mungu ambaye hawezi kibadilisha? Mungu anakuita siku ya leo, yeye anaweza. Kama aliweza kubadilisha maisha ya Naamani, hata wewe anaweza badilisha maisha yako. This opportunity, nataka nikuombee mpendwa na nikupeleka kwa Yesu Kristo ambaye ndiye mwanzilishi na mkamilifu ya imani yetu.
Amina.
Tunapokuwa tunasikiza wimbo, baada ya wimbo huu ninakipenda nikuombee.
Yanipasa kuwa nawe.
Naam. Naam, asante.
Yanipasa kuwa naye Mwokozi Bwana wangu, akiwa karibu nami napata nguvu kweli, moyo hauogopi wala kutikisika. Nitakwenda pendapo, kwa kuwa anilinda. Yanipasa kuwa naye.
Asante sana, yanipasa kuwa naye.
Ni kweli.
Nataka tuombe sasa. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine anayefananishwa naye. Asante Bwana kwa sababu hakuna jambo ambalo haliwezekani machoni pako. Wewe unayeendesha jua na usiku, uliyeweka vitu mahali pake kwa uwezo wako, unaweza.
Naomba nikabidhi msikilizaji wangu mikononi mwako masaa haya. Wende kawa amekata tamaa kwa sababu ya mambo anayoyapitia. Kama vile ulivyomtendea Naamani, naomba Mungu mtendee. Tumechoka wiki nzima kwa sababu ya shughuli za masomo, ya kulima na mambo mengine ya biashara. Tunachongea Sabato ikiwa ni siku ya saba. Kama vile Naamani aliogelea mara saba, Mungu akapata baraka. Ninaalika baraka zako katika Sabato hii ya kipekee ambayo inaokuja. Sabato ambayo ulitenga na kuibariki kwa ajili ya utukufu wako. Bariki familia zote, bariki vijana wetu, bariki wazee, bariki akina mama. Mkono wako ajabu tembee na wao. Kuna kijana ambaye amesoma, amemaliza shule na anaona kwamba hakuna matumaini ya kupata kazi. Mungu unayeweza kubadilisha vitu, fungua madirisha na milango ya mbinguni kwa ajili ya baraka zake. Naomba nikabidhi studio hii mikononi mwako na watangazaji wote. University hii ya Baraton nikabidhi mikononi mwako. Ni mahali ambapo kila mmoja wetu anapofika anapata baraka zako kwa sababu ni inaitwa kwa jina lako. Bariki huduma itakayofanywa makanisani kuanzia kesho na siku ya Jumapili watapoenda kwa ajili ya kusikiza neno. Mungu, naomba neno hilo lipate uponyaji wao wa kiroho. Asante Bwana kwa nafasi ambayo umetupatia kusikiza neno lako. Wacha neno hili liwe mbegu na liweze kupandwa ndani ya mioyo yetu, lilete matunda ya toba. Jina lako litukuzwe. Nimeomba nikiamini ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amina, amina, amina.
Amen. Asante.
Mchungaji, Mwenyezi Mungu azidi kubariki tena zaidi na azidi kuongoza pale katika kila hali.
Amen. Barikiwe pia. Asante.
Ya, kumbuka ya kwamba amekuwa mchungaji wetu kutoka Mombasani pale.
Amen.
Labda uwakumbushe jina.
Naam, naitwa Mchungaji Mengo Josephat, natokea Taveta, wilaya ya Taveta, Kenya Coast Field.
Mambo ni kama hayo, mpenzi msikilizaji.
Amen. Asante.
Kuna wageni pia tuko nao baada ya top of the hour hivi tutaweza kuwa introduce wengine pia tuweze kujuana ama kutagusana na wao. Na kumbuka ya kwamba kipindi ambacho kiko hewani ni Mwangaza. Tunazidi kuangaza kote pale mjijini, vijijini na kila mahali. Kumbuka ya kwamba we lead and others follow. Unatumai ya kwamba utazidi kubarikiwa hadi tamati. Usicheze mbali kwa sababu kipindi ambacho usicheze mbali kwa sababu tuko na mengi na mengine mengi ambayo yako njiani. Kwa sababu siku ya leo ni Injili Friday, tuko na pia nini ile inaitwa surprise. Yeah, usicheze mbali kwa sababu tuko na wageni na pia wataweza kujitambulisha na tutaweza kuwajua tena zaidi. Usicheze mbali.
Naye kwani nategemea, anaweza kufariji na maneno matamu, moyo hauogopi wala kutikisika. Nitakwenda pendapo, kwa kuwa anilinda.
Baraton FM.
Yanipasa kuwa naye maisha yangu yote, yakiwapo